Kama unavyoona tuko mahakama ya mwanzo Sinza, na hapa leo lilikuwa linasikilizwa shauri la Mwijaku na Nandy la madai, ambapo Mwijaku alilalamika kwamba ametumiwa na Nandy pasipo makubaliano yake. Tuko mahakamani na kesi imeahirishwa mpaka tarehe 22 mwezi wa 8, na madai ya Mwijaku ni kwamba anamdai Nandy milioni 10, sio milioni 3, milioni 5 kama watu walivyokuwa wanasema, kumbe ni milioni 10. Mwijaku amesema aliambiwa na Nandy akatengeneza tangazo ili lije litumike kwenye Nandy Festival. Baada ya hapo kabla ya maelewano na Nandy hakulikubali ile tangazo, lakini asubuhi yake Mwijaku anaamka anakuta ile tangazo Nandy ameliposti kwenye mitandao yake ya kijamii pasina makubaliano, pasina malipo, na ndio maana reaction ya Mwijaku ikawa ni kubwa na hadi kupelekana mahakamani. Amemshtaki Nandy hapa kwenye mahakama ya mwanzo ya Sinza Makaburini. Imesikilizwa kesi na hakimu na ameiahirisha kwa sababu Nandy hajafika, amefika wakili wake, ila Mwijaku amefika mwenyewe na mwanasheria wa Nandy amefika, ameeleza situation ya Nandy, kwa ndo maana hajafika, na wote waje na ushahidi na kila kitu. Tumezungumza na Mwijaku pia kuhusiana na swala la Zuchu, ilikuwaje mpaka kusema Nandy anamnani Zuchu, anamponda, sio matangazo na vitu kama vile. Amelielezea. Mimi naitwa Elmando na nataka nikuache uisikilize interview yote ya Mwijaku kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Asante. Nyuma ya kamera ni Hamza Fumo, mimi naitwa Elmando. Endelea kutufuatilia Bongo5. Tuko na ndugu yetu Mwijaku. Tumekutana naye mahakamani.
Ndio.
Tueleze kwanza, nahisi ni swala lake na Nandy. So tuambie baba, imekuwaje ndani, kinacho?
Unajua, kwanza watakiwa mfahamu kuwa mahakama ni mahakama na jambo linapokuwepo mahakamani haliruhusiwi kuzungumza. Kikubwa tu leo ni siku yetu ya kesi na kesi ziko mbili, ndio nimekuja kuhudhuria mahakamani na yeye amewakilishwa na mwanasheria wake. Nafikiri na mimi sasa baada ya hapa mwanasheria wangu msomi, wakili msomi ndo atakuja kuunguruma hapo wenyewe, watakuja kujibizana hapo.
Okay. Mimi nilikuwepo ndani, nimesikia tarehe imepigwa mpaka tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu.
Ndio.
Vipi kwa kweli imekaa vizuri au unataka jambo liishe haraka kwa sababu ni mambo ya madai, labda hela unataka kutumia na vitu kama hivyo?
Mahakama ndio inapanga tarehe. Mimi tarehe ikipangwa maana mimi ni kutokea. Unajua kitu kimoja unatakiwa ujue, ukipangiwa tarehe na mahakama sio wewe ambaye unasema oh, mimi sijui niekee huku nikaa. Mahakama ikipanga tarehe basi wewe unatakiwa uwepo. Huna mamlaka kuanza kusema sijui tarehe na nini. Kwa hiyo mahakama imepanga tarehe, mimi ni wajibu wangu kuwepo.
Hatujapata uthibitisho wa kesi yenyewe kwa sababu stories zilikuwepo kwamba mnadaiana milioni 5 na vitu vingine na nini, like specific, kipi ambacho mnashtakiana?
Kesi zipo mbili. Kesi ya kwanza kweli nimefanya marketing mimi by professional, nyinyi wote mnajua mimi nimesomea mambo ya kuuza, lakini baadaye nikaja kuja kukita kwenye media selling, ambao naposema media selling maana yake nimebase katika entertainment. Kwa hiyo nimefanya biashara, nimetekeleza wajibu wangu. Baada ya kutekeleza wajibu wangu, nimeingiza sponsor, katoa hela, natakiwa nilipwe. Hiyo ya kwanza. Ya pili, unapokuja kufanya kazi na mimi, ukifanya kazi na mimi ya biashara lazima unilipe. Nimefanya kazi na yeye nyingine ya biashara ambayo hajanilipa. Nimeshangaa tu kazi tayari inatangaza. Kwa hiyo nikasema no, how comes unafanya tangazo na mimi? Tumemaliza tangazo na kwambia nilipe pesa ambayo tulikubaliana. Ameingia anilipi, simu apokee, afanye nini? Na ukiangalia mimi kupitia tangazo langu tumefanya show zake huko wapi, kwa alianza wapi kule kufanya? Songea, kajaza kwa sababu ya brand yangu kwa ile tangazo. Japo Mwanza kapigwa za uso. Ni kawaida, lakini brand yangu imetumika mimi kutengeneza tangazo. Kwa hiyo siwezi kutengeneza tangazo alafu wewe unaingia mtini.
Kiasi gani ambacho namdai?
Kwa sasa hivi ni milioni 25.
Imepanda kwa sababu ya usumbufu ama ndo hela ambayo ilikuwa toka mwanzo?
10% ya milioni 60 ni milioni 5, tangazo milioni 10, milioni 10 ya usumbufu.
Okay. Yeah, Chris, anahisi kwa sababu jambo liko mahakamani tayari, tusilidadavue sana kwa sababu inaweza yes, yeah, yasije yakaingia mengine.
Hampaswi. Na mahakama hairuhusiwi kuingiliwa, ni mhimili unaojitegemea.
Yeah. Yes. Kwa sababu Mwijaku anataja kiasi, kwa tusubirie, je, mahakama itaamua hicho? Okay, sawa Mwijaku. Si tutoke kwenye upande wa mahakamani tuje kwako. Ilikuvuma ile issue ya Zuchu.
Ndio.
Kama ilikuwa issue ni ya madai, ikawaje wa Mwijaku unavujisha zile sauti kwamba Nandy amemchafua Zuchu, eh?
Yes, alipanga kunini alimtuma huyu andike vitu kumchafua Zuchu.
Right? Kumchafua Zuchu.
Ukisema mimi nimevunja, mimi mwenyewe sijui sauti imetoka wapi. Mimi mwenyewe sijui. Labda yeye alotuma ndo kaiachia ile ya trend kazi show yake ipate watu. Kwa sababu labda alitafuta mshindani, maana yake alikuwa hana mshindani, labda ameamua kutafuta mshindani ili atrendi Show yake ishike watu. Mimi sijui imetoka wapi. Lakini kweli ni ukinambia yale mazungumzo nayajua kweli yale mazungumzo. Na mimi kawaida yangu nikamwambia mimi simfati mtu kwa matakwa yako. Yaani leo naambie bwana Bongo 5. Bongo 5 mfate simulizi na sauti mseme. Mimi sifanyi kazi hivyo. Mimi nimeajiriwa Clouds na lipo. Mimi huo ukiona nimeinua mdomo nazungumza, naangalia kuna kitu chenye hoja huyu kafanya, ameharibu. Kwa sababu mimi kama huyu akiharibu nitamsema, akifanya vizuri nitasifia. Kimfano kama Mwambino sasa hivi, Mwambino maisha yake ni magumu, hana hela, hatambuliki. Kwa hiyo nisiseme kama hana hela. Kwa hiyo mimi si tu mpae nikamwambia hapana, hapo huwezi. Mimi hunitume alafu wewe huna hela ya kunilipa mimi. Yaani wewe unitume mimi, ukurasa wangu mimi nikikuweka wewe dunia nzima inaangalia. Yaani nikisema Bongo 5 amejikojolea pale, ni dunia nzima itasema Bongo 5 ame. Kwa hiyo nikamwambia hapana, kwa nini nimchafue Zuchu?
Na yeye alikuwa anasemaje?
Sauti hujasikia ile?
Ndio tuambie, kwa sababu nilikuwa namuongelea.
Alikuwa ananipa maelekezo ya mashambulizi, nikamwambia mimi siwezi kumshambulia mtu. Yaani kwa sababu yule mtoto wake anapambana pambana kuimba. Umeshapata eh? Kwa sababu yule mtoto kipindi kile anapambana ndio yupo ana compete na Angela. Angela wa Konde Gang wa moto, yeye kwa moto. Ndio ataka pale nikamwambia hapana. Huu ushindano nimeupenda. Kwa hiyo nikisema nianze kumsema Zuchu nitaharibu, nikamkatalia. Kiasi fulani nakupa, nikamwambia hapana, silipi hivyo. Maana ingekuwa hivyo kila msanii angenilipa.
Sasa wewe unavujisha sauti.
Sikuvujisha mimi mwenyewe sijui ile imetoka wapi. Mimi mwenyewe na wewe nashangaa. Pengine upande wake nakwambia kataka kupata mshindani ili akajaze kule Ruvuma sijui wapi.
Lakini nadai Mwijaku wewe ndio ulipeleka proposal hiyo ya kutaka kuandika yale ambayo tumeyaona.
Hapana, sikuwahi. Mimi sikuwahi. Mimi naitwa. Mimi ni wewe ukinipigia simu leo umeniita nitakataa. Nakuja unaniambia Mwijaku hiki, na baadaye nikamwambia nitalifikiria, ndo akatuma na sauti. Sasa najiuliza nani kaivujisha ile sauti? Mimi nina wasiwasi yeye ndo kaivujisha ili apate mshindani. Maana alikuwa hana mshindani. Alikuwa hana mshindani. Naona kata ameforce kupata mshindani ili ampate Zuchu, kwa sababu Zuchu unajua naye ampate mshindani. Mimi nina wasiwasi naye sana ule mtoto sana. Simwamini hata kidogo. Simwamini.
Okay. Mwijaku, unahisi Nandy level ni Zuchu? Nandy ni mkubwa sasa hivi.
Bwana mimi siwezi kumzungumzia huyo kwa sababu tayari siko naye maelewano vizuri.
Yaani kwa Zuchu.
Of course Zuchu ni msanii mzuri. Juzi kwenye tamasha la Simba umeona alichokifanya kikubwa. Ana pumzi, anaimba. Tatizo lake Zuchu ni moja tu. Zuchu mambo yake yote anafanya mazuri, tatizo lake ni moja tu. Tatizo lake ni moja tu, na kila siku namwambia achana na Mwambino, anakupotezea muda.
Bosi wake.
Hakuna cha ubosi pale. Bosi atakuwa Mwambino bwana. Ukimuita bosi yule na mtu kama jembe ni jembe utamuita nani? Pia kimfano kama Mwambino sasa hivi, Mwambino maisha yake ni magumu, hana hela, hatambuliki. Kwa hiyo nisiseme kama hana hela. Kwa hiyo mimi si tu mpae nikamwambia hapana, hapo huwezi. Mimi hunitume alafu wewe huna hela ya kunilipa mimi. Yaani wewe unitume mimi, ukurasa wangu mimi nikikuweka wewe dunia nzima inaangalia. Yaani nikisema Bongo 5 amejikojolea pale, ni dunia nzima itasema Bongo 5 ame. Kwa hiyo nikamwambia hapana, kwa nini nimchafue Zuchu?
Na yeye alikuwa anasemaje?
Sauti hujasikia ile?
Ndio tuambie, kwa sababu nilikuwa namuongelea.
Alikuwa ananipa maelekezo ya mashambulizi, nikamwambia mimi siwezi kumshambulia mtu. Yaani kwa sababu yule mtoto wake anapambana pambana kuimba. Umeshapata eh? Kwa sababu yule mtoto kipindi kile anapambana ndio yupo ana compete na Angela. Angela wa Konde Gang wa moto, yeye kwa moto. Ndio ataka pale nikamwambia hapana. Huu ushindano nimeupenda. Kwa hiyo nikisema nianze kumsema Zuchu nitaharibu, nikamkatalia. Kiasi fulani nakupa, nikamwambia hapana, silipi hivyo. Maana ingekuwa hivyo kila msanii angenilipa.
Sasa wewe unavujisha sauti.
Sikuvujisha mimi mwenyewe sijui ile imetoka wapi. Mimi mwenyewe na wewe nashangaa. Pengine upande wake nakwambia kataka kupata mshindani ili akajaze kule Ruvuma sijui wapi.
Lakini nadai Mwijaku wewe ndio ulipeleka proposal hiyo ya kutaka kuandika yale ambayo tumeyaona.
Hapana, sikuwahi. Mimi sikuwahi. Mimi naitwa. Mimi ni wewe ukinipigia simu leo umeniita nitakataa. Nakuja unaniambia Mwijaku hiki, na baadaye nikamwambia nitalifikiria, ndo akatuma na sauti. Sasa najiuliza nani kaivujisha ile sauti? Mimi nina wasiwasi yeye ndo kaivujisha ili apate mshindani. Maana alikuwa hana mshindani. Alikuwa hana mshindani. Naona kata ameforce kupata mshindani ili ampate Zuchu, kwa sababu Zuchu unajua naye ampate mshindani. Mimi nina wasiwasi naye sana ule mtoto sana. Simwamini hata kidogo. Simwamini.
Okay. Mwijaku, unahisi Nandy level ni Zuchu? Nandy ni mkubwa sasa hivi.
Bwana mimi siwezi kumzungumzia huyo kwa sababu tayari siko naye maelewano vizuri.
Yaani kwa Zuchu.
Of course Zuchu ni msanii mzuri. Juzi kwenye tamasha la Simba umeona alichokifanya kikubwa. Ana pumzi, anaimba. Tatizo lake Zuchu ni moja tu. Zuchu mambo yake yote anafanya mazuri, tatizo lake ni moja tu.
Tatizo lake ni moja tu, na kila siku namwambia achana na Mwambino, anakupotezea muda.
Bosi wake.
Hakuna cha ubosi pale, bosi atakuwa Mwambino bwana. Ukimuita bosi yule na mtu kama jembe ni jembe, utamuita nani?